Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi?
Poa, vipi?
Pole sana msiba.
Asante.
Msiba umekuwa wa ghafla sana. Wengi hawakuwa wanajua kama Ephraim Kibonde labda atafariki au hatarudi Dar es Salaam. Wakati unapewa taarifa za msiba, niambie ilitumia muda gani kuamini kwamba ni kweli hatunaye?
Niliona Instagram. Yeah, niliona Instagram ndo nikajua, nikafuatilia, nikajua.
Kulikuwa kuna ugumu wote wa kuamini kwamba ni kweli huyu jamaa hatunaye tena?
Nilikuwa siamini kwa sababu juzi tu alikuwa kwenye msiba, alafu nikaja kuona kwamba amekufa, nikafuatilia, nikajua ni kitu gani kilichomsibu ndugu yetu, nikaja nikajua hivyo.
Kuna picha ilikuwa inasambaa ikionyesha familia ya Diamond, yani Zari, watoto wake, mama, mkiwa South Africa kule. Sitaki kuamini kwamba huo ndio ulikuwa ukaribu pekee ambao ulikuwa nao na Ephraim Kibonde. Kulikuwa kuna ukaribu mwingine zaidi au?
Kibonde ni mtu wa watu na yani ni mtu ambaye hapendi kuficha hisia zake, na akimpenda mtu anampenda mtu kizati, na ni rafiki wa katika familia yetu ya WCB. So hamna cha ajabu, yani kitu ambacho sisi tumesikitika kuondokewa na kipenzi chetu. Yeah.
Sawa, kwa wanafamilia ambao wa Ephraim Kibonde, ndugu, jamaa, marafiki na wafanyakazi pamoja na nyinyi familia nzima ya WCB Wasafi, una nini cha kuambia?
Tumeondokewa na kipenzi chetu, tuko pamoja naye, dua zetu ziko kwake.
Sawa, pole sana na msiba, asante sana kwa muda wako.
Haya, okay, bye.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.